Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sauti ya Albushra Alislamia inawaletea kwenu bayana Alimam Almahdi Nasir Muhammad Alyamani, anawasomea kwenu moja katika maansar wake kwa Allah. Bayana kwa tarehe 4 Ramadhan 1429, sawasawa na tarehe 4 mwezi wa 9 2008, wakati saa 11:23 jioni kulingana na takwimu rasmi ya Ummul Qura. Bayana kwa anwani: يا مُسلِمِين يا مُسلِمِين، كَوكَب العَذاب وصَل، كَوكَب العَذاب وصَل. Enyi Waislamu, enyi Waislamu, sayari adhabu imefika, sayari ya adhabu imefika. Bismillah arrahman rahim. Amesema Allah Taala: kalla walqamar wallayli idha adbar والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر. صدق الله العظيم. Sura Almudaththir. Akasema Allah Taala: والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم ترى كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. صدق الله العظيم. Sura Alfajr. Kutoka kwa Mahdi anayengojewa ni imamu wa 12 kutoka katika familia iliyotakasika ya Mtume. Ni imamu mnusura ya yale aliyokuja nayo Muhammad Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake na familia yake, Nasir Muhammad al-Yamani, aliyeletwa kwa Waislamu wote na watu wote, na amani iwe juu ya anayefuata uongofu. Amma baad, enyi Waislamu, enyi Waislamu, tubuni kwa Mwenyezi Mungu, kwani nyota ya moto na adhabu chungu imewajia kupita juu ya ardhi yenu na kuinyeshea mvua ya moto inayowaka, inayoangamiza na kuwatesa wahalifu kwa adhabu kali. Na apa kwa Mwenyezi Mungu mmoja mkuu kwamba siwaambieni ila ukweli, na laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu ya waongo. Enyi watu, hakuna pa kukimbilia wala kuokoka isipokuwa kumkimbia Mwenyezi Mungu kwake. Enyi Waislamu, tubuni kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa ninasema uongo, basi uongo wangu uko juu yangu, na ikiwa ninasema ukweli, basi jambo hilo ni hatari na gumu kwa anayekataa na kufanya kiburi. Enyi watu, sayari ya adhabu itaanza kugombana na ardhi yenu kabla ya kupita, na itaongezeka katika Ramadhani hii 1429. Kwa hivyo mtashuhudia athari yake isiyo ya kawaida na kali zaidi kuliko iliyokuwa hapo awali, ili mpate kuamini ukweli. Enyi watu, sibainishi hasa siku ya kupita, na ninachojua kwa yakini ni kwamba sayari ya adhabu imefika, na Mwenyezi Mungu ni shahidi na mwakilishi wa ninayoyasema. Enyi watu, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwamba si kuambii hayo kutokana na nafsi yangu, bali yanatokana na yale aliyonifundisha Mola wangu mlezi, na Mwenyezi Mungu ni shahidi na mwakilishi wa ninayoyasema. Mungu alinionyesha maono ya mwisho ya sayari ya mateso Alfajiri siku ya Alhamisi katika Ramadhani 1429. Na nikaona kama bonge la kuzimu na kutuma cheche juu ya ardhi kana kwamba ni fataki zinazolipuka kutoka kwenye uso wake. Mara mimi nikiita na kusema, enyi Waislamu, enyi Waislamu, sayari adhabu imefika, sayari adhabu imefika. Watu walikuwa wamelala, kwa hiyo sikuweza kuamsha isipokuwa kupiga kelele na kurudia rudia maneno katika maono, enyi Waislamu, enyi Waislamu, sayari adhabu imefika, enyi Waislamu, enyi Waislamu, sayari adhabu imefika. Niliona maeneo aliyopitika yakiungua kwa moto, na Mwenyezi Mungu ni shahidi na mtekelezaji kwa ninayoyasema. Maono haya yaliisha kwa haki, na ninaapa kwa Mungu kwamba sikumbuki tena ni maono ngapi ya sayari ya mateso kutokana na wingi wa yale ambao Mungu ananionyesha ili kuwaonya watu juu ya ujio wa sayari ya mateso, na kwamba hatanifanya nionekane juu ya walimwengu nayo katika usiku mmoja, ikiwa wamekanusha amri yangu na wakajitenga na haki. Vile vile hugeuza mzunguko wa dunia na jua huchomoza kutoka magharibi, na laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu yangu ikiwa nitamzulia Mwenyezi Mungu uongo. Basi mcheni Mwenyezi Mungu enyi Waislamu, ni haramu kwenu, kwa nini hamuniamini? Na apa kwa Mwenyezi Mungu ambaye hapana Mungu badala yake, Mola mlezi wa mbingu na ardhi na Mola wa arshi kuu, kwamba sisemi chochote isipokuwa ukweli juu ya Mwenyezi Mungu. Je, kuna yeyote anayekumbuka na kuamini katika bayana ya kweli ya ukumbusho? Hakuna nguvu ila kwa Mwenyezi Mungu Al-Aliyul Azim. Enyi umma wa Waislamu, amini msiamini, lilio muhimu ni kutubu kwa Mwenyezi Mungu ili kuhakikisha uokovu wenu, ikiwa Nasser Muhammad Yamani ni miongoni mwa wakweli. Na ni nani dhalimu mkubwa kuliko yule anayemzulia Mwenyezi Mungu uongo bila ya haki? Enyi watu, enyi ulimwengu, mcheni Mwenyezi Mungu na mkimbieni kwake. Na ewe Bush Junior, mche Mungu na usifiche watu jambo hilo na kiri ukweli. Usipofanya hivi hutopata mlinzi wala msaidizi asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Na apa kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka mkuu, kwamba sikupata habari za sayari adhabu isipokuwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliyeteremsha kitabu, na wala sitofuata matamanio yenu kwa namna yoyote. Enyi watu, nataka nyinyi mwokolewe, sio kuangamizwa. Enyi watu, mkimbieni Mwenyezi Mungu kwake na muombeni rehma zake ili akuokoeni, kwani nyota ya adhabu imewasili, sayari ya mateso imefika, na Mwenyezi Mungu kama nisemavyo ni shahidi na mlinzi. Kwa nini huniamini, o Bush Junior, wakati ukweli wa sayari ya mateso imekuwa wazi kwenu? Je, mmeona kwamba nilileta bayana ya kweli ya Qur'an kuhusu hilo kutoka kwenye vijitabu vyenu, bali kutoka katika Qur'an? Hata waumini wa Qur'ani hawakuniamini. Je, ni suluhisho gani kwenu enyi Waislamu? Nini hoja yenu dhidi yangu hata hamuamini haki itokayo kwa Mola wenu mlezi? Basi ni hadithi gani baada yake mtaamini? Enyi Waislamu, enyi Waislamu, enyi Waislamu, sayari ya mateso imefika.
Na laana ya Mungu iko juu ya wale wanaosema uongo kwa Mungu bila ya haki, na laana ya Mwenyezi Mungu iko juu ya wanaojitenga na haki baada ya kubainikia kuwa hiyo ni haki itokayo kwa Mola wao mlezi. Hivi hamuelewi? Bado sijapokea siku kamili ya kupita kwake, lakini nimepata habari za hivi punde za kuwasili kwake. Maana yake imekuwa karibu sana na ardhi yenu, na nyinyi muko katika mughafala munakataa. Na vipi mtajua ukweli wa habari hii kuu? Na nitakuambieni, ikiwa kweli ilikuja karibu sana na dunia, basi mtaikuta ardhi yenu inateseka kwa kukaribia kwake kwa mambo mengi mnayoita majanga ya asili, na ni kwa amri ya Mungu na sio kwa utaratibu wa asili. Je, hamuelewi? Hata Waislamu wanayaita majanga ya asili kama wasioamini Mungu, mulhidina. Hivi hamutafakari? Bali hiyo ni adhabu ndogo kuliko adhabu kubwa, ili wapate kurejea au ifanyike ukumbusho kwao. Enyi Waislamu, enyi Waislamu, tubuni kwa Mwenyezi Mungu, kwani ikiwa mimi ni mwongo, basi uongo wangu uko juu yangu, na mmejipatia radhi za Mwenyezi Mungu kwa kutubu na kurejea kwake. Lakini naapa kwa Mwenyezi Mungu Al-Wahid Al-Qahhar kwamba sitawatisheni nyinyi hata mpate kutubu, bali haki imetoka kwa Mola mlezi wa walimwengu wote. Hapana nguvu ila kwake Mwenyezi Mungu aliye juu mkuu, na kwa Mwenyezi Mungu sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye tutarejea. Na enyi maashara ya maansari, mnukulu bayana yangu hii na isambaze kwa ndugu zenu Waislamu wasiojua habari hii kubwa, ili wapate kutubia kwa Mwenyezi Mungu, ili muwaokoe na shari ya mvua ya moto, sayari ya uharibifu ambaye inaobomoa. Na yeyote atakayefanya hivyo, ninamhakikishia kwamba Mungu atamwondolea ubaya wa sayari ya adhabu. Basi wajulishe Waislamu na watu wote kuhusu mimi. Mungu awarehemu kwa kila hila na njia. Mwenyezi Mungu awe radhi nanyi na awaridhishe na awaondolee shari ya sayari ya adhabu. Hakika Mola wangu mlezi anasikia dua. Basi usisite kufikisha ujumbe, na waonye Waislamu na ukoo wako wa karibu watubie toba kwa Mwenyezi Mungu ili waokoke na adhabu kali ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu kama ninasemavyo ni shahidi na wakili. Ewe ulio hai, ewe Qayyum, nirehemu mimi na Waislamu wote, na utuingize kwa rehema yako miongoni mwa waja wako wema. Ewe msamehevu, ewe mkarimu, mwenye arshi tukufu, ewe ambaye ni mwenye ufanisi katika upendavyo, sisi ni watumwa wa raha yako, kwa hivyo tuongoze kwa njia za kuridhika kwako, utusamehe, utuafu na utuhurumie, na una huruma zaidi kwa watumishi wako kuliko mtumwa wako. Lau ungetaka ungali waongoza watu wote bila ya dalili ya adhabu chungu. Ewe mwingi wa kurehemu, ulinionyesha mara kwa mara ili kuwaonya watu na Waislamu wote, lakini nililiona nilivyoliona jua, isipokuwa maono ya Alhamisi alfajiri, kwani lilikuwa karibu sana, na nikaona cheche za moto zikifanyisha jua ya ardhi na kuiteketeza. Ewe msaidizi wa wanaoomba msaada, Utusaidie kwa rehema yako, ewe mwingi wa kurehemu. Sina faida kwa Waislamu na wao hawana ila rehema yako. Ewe mwingi wa kurehemu, ewe Mola wangu, ikiwa mimi ni mwongo na nimekusingizia wewe kwa dhulma, basi nijalie niwe miongoni mwa watu wanaoteswa sana katika moto wa Jahannamu, na laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu yangu milele mpaka siku ya Kiyama. Na ikiwa Waislamu na watu wamekanusha haki itokayo kwako Mola wao mlezi, basi waonyeshe haki, kwani wao hawajui mpaka usiwaangamize, isipokuwa wale lao kuwabainikia kwamba mimi ni haki kutoka kwa Mola wao mlezi, haitowazidisha bayana ya haki ila ni uchafu kwenye machukizo yao, na hawangeshika njia ya haki kuwa ni njia, hakuna jema ndani yao. Ee Mungu, wang'oe kutoka juu ya dunia kama mti mwovu uliong'olewa kutoka juu ya dunia usio na uthabiti. Ukiwaacha watapoteza waja wako na hawatazaa ila mfasiki na mkafiri. Ee Mola, wewe ni mjuzi wa waja wako. Ewe Mola, yoyote kati yao unayemjua kwamba ikimdhihirikia kuwa mimi ndiye Mahdi wa kweli ninayengojewa, basi atafuata haki. Ewe Mungu, muonyeshe haki kwa haki na mpe uweza wa kuifuata. Hakika wewe ni mwenye huruma zaidi kwa waja wako kuliko mja wako, na ahadi yako ni haki, na wewe ni mwingi wa kurehemu kuliko wanaorehemu. Na salam juu ya mitume. Alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu wa Waislamu katika dini ya Allah Arraufu Rahim, kwa waumini, nusura wa khatimu wa manabii na mitumi, juu yake swala na salam na alihi. Dalili ya waumini, Al-Imam Al-Mahdi Nasser Muhammad Al-Yamani.